Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana Baba Askofu kwa kuja hapa kwetu siku hii ya leo kuadhimisha nasi misa takatifu ya kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Tunashukuru sana na tunazidi kuombea Mwenyezi Mungu azidi kukupa neema na baraka zake ili aendelee kukuongoza katika kazi ya kichungaji katika jimbo hili letu. Tunakutakia Krismasi njema yenye baraka nyingi, na pia tunakutakia heri ya baraka ya mwaka mpya, ili Mungu azidi kukuongoza na kukulinda unapoendelea kutuelekeza katika njia ya imani kwenye jimbo letu hili. Hivyo si tumtakie Baba Askofu Krismasi njema, si ndio? Mnamtakia Krismasi njema. Kwa hivyo tutampigia makofi matatu ya kumtakia heri na baraka za Krismasi, ili hata tunaporuka mwaka ujao kwa majaliwa ya Mungu, Mwenyezi Mungu azidi kumjalia neema na baraka zake anapoendelea hata nasi kutujalia neema na baraka hizo. 1, 2, 3. Kwa kutakia baraka za kuzaliwa kwa mtoto Yesu azidi kudumu pamoja nawe. Na pia tunawashukuru sana hata kutoka kwetu tunawatakia Krismasi njema na heri na baraka za mwaka mpya. Tuzidi kuombeana na tuzidi kusaidiana ili tuweze kuadhimisha kuzaliwa kwa mkombozi vema, na hata tutakapokuwa tunarudi manyumbani mwetu, Mwenyezi Mungu atuongoze na atulinde, tuwasili salama salimini na tutembee kwa vikundi, ili pasiwe na yote yule ambaye hataweza kufika kwake salama. Tunapoenda vikundi, tutaweza kuwasili salama ili tuweze kupata fursa ya kuweza pia kujumuika kesho makanisani mwetu. Misa ya kwanza tumeambiwa ni saa 12:30, misa ya pili ni saa 2:30 ya kizungu, sio saa 3, ni saa 2:30. Na misa ya tatu ambayo itakuwa na ubatizo wa watoto wachanga itakuwa ni saa 4 kamili. Kwa hivyo niliambiwa na Father Thuo na Father Mwangi nisikose kuwapa nafasi. Kwa hivyo namwalika Father Thuo ili aweze kuwatakia heri na baraka za Krismasi. Karibu Father.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Nawatakia Christmas njema yenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Mungu amekuja kwetu aweze kuwa mmoja wetu wa maisha na pia rafiki yetu. Na taifa la Mungu, Mungu akiwa katika upande wetu, ni nini kitatutenganisha na wema wake? Mungu aweze kuwabariki kwa wakati huu na katika Krismasi hii. Mbarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tumekuwa na bahati ya kupokea mtoto Yesu usiku wa leo asubuhi na mapema. Kwa hivyo tunamwambia Mungu asante hata kutufungua kuja ili tuwe na historia ya kuwa washirika kwa kumpokea mtoto Yesu. Bahati kubwa kuwa na Baba Askofu leo. Mtoto Yesu.
Kwa njia ya kipekee Baba Askofu, mapadre na sisi zote, sababu Mungu ametupa afya nzuri na ametujalia amani na upendo na matumaini ya kuja na kumpokea Emmanuel. Mbarikiwe sana na tuendelee kumsifu Mungu. Merry Christmas.
Pia leo tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Mkombozi, tuna pia ndugu yetu padri ambaye siku ya leo ni ya tatu tangu awe padri. Siku ya leo ni ya tatu na ndio tulimpatia. Ni wakati ambapo tulikuwa tunatoka kule sakristi kwa msafara wa misa, tulimuuliza kwa kipekee sana abebe mtoto kwa sababu yeye ni mtoto wa hapa. Kwa hivyo tunamuomba pia aje na aweze kututakia Krismasi njema. Karibu.
God is good and all the time. Nashukuru Father George Munyaka, for sure that was very timely since I'm the youngest. It's not by a chance that I make the last remarks. It's not normal because katika utaratibu wa kanisa ambaye anazungumza kabla baba askofu si ni yeye, lakini leo ameniachia. Nashukuru padre. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuhitimisha msimu wa Majilio na yale ambayo tumekuwa tukipanga tukiomba mwanga ulimwengu ambaye ni Yesu mwenyewe aweze kuzaliwa katika mioyo yetu. Bila shaka tumeanza msimu mwingine wa Krismasi na tunamshukuru Mungu. Tunamwomba yeye akiwa mwanga wa ulimwengu azidi kutuangaza na baraka zake za Krismasi, aandamane nasi mpaka yale msimu yale mengine, tuzidi kusherehekea wema wa Mungu. Merry Christmas and may God bless you. Thank you.
Ana uchache wa maneno hivyo. Kwa hivyo nachukua fursa hii kwa njia ya kipekee sana kumwalika Baba Askofu ili naye aweze kutupa wosia kabla ya baraka za mwisho. Karibu Baba Askofu.
Asante sana Padri Munyaka na mapadri wengine. Kututakia sisi sote Krismasi njema. Na kwa kweli Krismasi ni wakati wa furaha kwa sababu amezaliwa Mwokozi. Kwetu kama Wakristo ni jambo la kufurahia na kushangilia. Kwa hivyo mimi ningewatakieni pia nyinyi nyote Krismasi njema na mwaka mpya wenye ufanisi. Wale ambao wanasafiri tutawaombea waweze kusafiri salama. Nimeona labda mwaka huu watu wanasafiri sana, nikashindwa ni kwa nini, nikakumbuka kumbe hakuna form 1. Kwa hivyo watu wako na kitu zaidi. Kwa hivyo tuwaombeeni wale ambao wanasafiri, na sisi ambao hatutasafiri pia tutulie nyumbani vizuri, tukule kile kidogo ambacho Mungu ametujalia, tuwashirikishe na wengine. Tuendelee pia kuombea nchi yetu, vile ambavyo tunajua wakati tunapitia wakati mgumu kiuchumi, na pia hata katika serikali tunajua yale ambayo yanaendelea hapa na pale. Tuendelee kuombea pia na viongozi wetu ili Mungu awajaze hekima, kuzaliwa kwa Kristo kuweze kulete matumaini mapya na kuweze kulete mwamko mpya katika nchi yetu. Tuna wajibu huo wa kuweza kuombea nchi na hata kuombea viongozi wetu, Mungu akawaelekeza katika njia ambayo wanastahili ili kuboresha maisha ya wengi ambao labda wanaweza kukata tamaa na hata matumaini katika maisha. Kwa hivyo Mungu aendelee Awabariki na kuwaongezea neema mnazohitaji sasa na siku zote. Padri Munyaka aliniambia alikuwa mwimbaji, kwa hivyo mimi ningependa tu mapadri waweze kusimama.